E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado kwa Lukamba. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli ya ndugu wa Lukamba, jamaa wa Lukamba, rafiki wa Lukamba, wakijaribu hapa kumsihi kwamba atulie, asikilizie mpaka Ramadhani itakapoisha, basi ndo ataweza kudili na hayo mambo. Na hii hapa hivi imetokea baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kuna vida ambayo kaipata ya Lukamba akipeleka moto, na Lukamba akaja akajielezea akasema, kwanza kabisa nisema alhamdulillah kwa kila kitu, kiwe kibaya au kizuri. Napigiwa simu sana, kutumiwa screenshot zikionyesha nipo chumbani, hapo ni nyumbani tulipokuwa tunaishi mimi pamoja na ex wangu, na hizo klipu au videos anazo huyo ex wangu. Ni za muda. Anasema kwamba kuachana sio vita, yameongelewa mengi ya uongo kwenye jamii, nimekaa kimya, lakini haitoshi, amekuja na video. Anasema kwamba nikisema watu wote wanasema Lukamba mkorofi, Lukamba hana adabu kwa wanawake, hata kama ni kuforce ustar, this is too much. Una mtoto wa kiume, remember wewe ni mama. Anasema naombeni nifunge saumu yangu kwa amani, nitaongea ukweli Ramadhani ikiisha. Anasema kwamba niwaombe radhi wote waliokwazika, hii ni fitina tu ndugu zangu. Binadamu wakiamua kufanya ubaya hawaangalii pa kukupigia, ila nawakumbusha tu, mimi sio mnyonge, tutapambana. Sabara kuwa amesema hivyo. Yakaja akasema kwamba hata kama ni ex kavujisha, swali ni je, huwa mnajirekodi ili muone nini? Kwa mfano, ona sasa mnadhalilika bila sababu. Kwa sababu kwamba Mange ataua watu, kwa sababu kwamba hasa Lukamba, kwa nini vile ulifanya mwenzio hivi huwaga lazima mjirekodi? Yakaja akasema kwa nini mjirekodi mnavonyanduana? Mnaona madhara yake mkiachana? Pole, next time jitambue. Yakaja akasema huyu dada kama kafanya hivi kakosea kweli kweli, kuachana sio vita. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo hapo ulikuwa unapeleka moto, si ndio? Alo, kwa nini mjirekodi mbwa nyie? Hamjui lolote linaweza likatokea mkiachana, shenzi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mdogo wangu uwe unachagua wanawake na wewe. Si umeona sasa mambo ya chumbani unampa Mange Kimambi kweli? Anasema kwamba mimi kama mwanafamilia nimeumia sana. Yakaja akasema kaka usiwaze, yatapita haya yote. Yakaja akasema kwamba Ramadhani hii iko na mambo mengi sana mazito. Mnafunga nini kama Ramadhani mnafungulia video chafu? Anasema kwamba hamjamkataa shetani na mambo yake. Yakaja akasema kwamba usijali Lukawize. Anasema kwamba tuko na wewe mpaka mwisho. Sijapenda mwenyewe kiukweli. Ambapo huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba nani karekodi dogo, wacha kulialia, umeyatimba mwenyewe. Yule dada sijui ataweka wapi sura yako, ila usirudie tena kujirekodi. Yakaja akasema kwamba da, pole sana mkuu. Kweli binadamu hatuna hofu na Mwenyezi Mungu wala watu hawaangalii huu ni wakati gani. Anasema wakijisikia tu kufanya jambo basi wanafanya. Jamani ndugu zangu na Watanzania wote, kukosana kupo tu, lakini tuwe na hofu ya Mungu. Kwa sababu kwamba mnapenda sana kuchezea watoto wa wenzenu, acheni mdharirike. Mnafanya dhambi mwaka mzima eti mnatubu mwezi mmoja. Anasema oweni wanawake, muishi nao ndani, acheni kubeba magumegume, hayo ndo yanauza faragha zenu. Kwa sababu kwamba ikumbukwe, ni mwaka wa kufosi, mtu anaweza akafosi hata kukuua. Mange Kimambi ataua mastaa wetu mwaka huu. Nyie mastaa mnazingua sana. Kwa nini mnafanya mapenzi? Anasema kwani mnafanya mapenzi ni lazima mchukue video kwa mnaoyafanya biashara hadi uchukue video, kwamba kwani mnafanya biashara mpaka mchukue video zenu? Akaja akasema pia kwamba ila unajua nini, au siwe mnyonge sana bwana, mbona unadunda tu na mwenzako ndo alipata, kwamba na mwenzako ndo alipita ex door. Yakaja akasema pia kwamba kwa maneno haya ni dhahiri umeitoa mwenyewe. Hii nguvu ya kuandika ungeipata wapi? Muulize Aslay hadi leo Insta anaiona chungu. Mwingine akaja akasema mwanaume hadhaririki anko relax. By the way, huyu ni Bebinaji anasema anayedharirika ni mwanamke. Mwanaume siku zote hadhaririki, so anko relax. Anamwambia hivyo kwamba siku zote kwenye vitu kama hivyo anayedharirika ni mwanamke, lakini mwanaume wala lakini inategemeana. Kwa mfano labda let's say mtu yoyote tu, unajua mwanaume inategemeana kwamba wewe yule mwanaume ni yani mnafahamiana naye kivipi. Kuna ndugu, mzazi, uwezo ukaniambia eti mzazi haumii kwa video hizo kumwona mwanaye anatapakaa huko kwenye mitandao ya kijamii lazima inauma. Kwa hiyo hivyo huyu hapa akaja akasema kwamba wasingekuwa wanavaa nguo na kujistiri kama wangekuwa waumii. Yakaja akasema wendo ulikuwa cheated on na upo upo kama boss. Asa mwenzako anaomba radhi, wewe unamjaza upuzi, zero brain. Yakaja akasema kwamba pole ndugu yangu, huyo ni Cox dawa yao. Pole ndugu yangu, nimelia leo hadi afisa mtendaji wa Kariakoo kaitwa aninyamazishe. Huyu akaja akasema wewe Mnyakyusa fara sana, kwa sababu kwamba siku hizi mbona hauchekeshi kama mwanzo, sijapenda. Kwa sababu kama anajiuliza na yeye alikuwa hajui kama anarekodiwa kwamba huyu hapa anasema anajiuliza, je, Lukamba alikuwa hajui kama anarekodiwa? Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema wewe labda utuchekeshe tu, anasema ila huvutiagi hata umekaa kiume kiume tu, anasema wakati wewe ni mwanaume. Anasema wewe labda utuchekeshe tu ila huvutiagi hata umekaa kiume kiume tu, anasema kwamba na wakati wewe ni mwanaume.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.